Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Kutokea Bongo Tanzania 255 ni back to the headlines tena kupitia public announcement, na hii ni Public Media, na nipo tayari sasa kukuletea headlines zote ambazo zimemake headlines hapa Bongo na nje ya Bongo, lakini tunaanzia Tanzania ambako taarifa ni nyingi kweli kweli kutokana na aina ya watu tulionao na kila kitu kimekuwa ni lazima kitolewe mapovu. As we know ni kwamba Bongo sasa hivi wasanii wengi maarufu lakini pia mastaa wengi haswa wa kiume wamekuwa zao tokea zao ama kisepa zao Bongo kwenda kutafuta mabibi mama nje ya Tanzania. Baadhi ya hoja zimekuwa zikiibuka and as usual ni kwamba bado hawajaacha na hawezi hata kuacha kwa sababu ikumbukwe Jux alikuwa na Vanessa Mdee kutokea Tanzania, mtoto wa Kipare, and of course wamekuwa kwenye mahusiano and then wakaja wakaachana. Hiyo ni kawaida kuachana, hiyo hata huwezi uliza kwa nini wameachana, kwa sababu mahusiano yalikuwa ni ya kwao na wao ndio walikuwa wanajua nini kinachoendelea. Sasa baada ya Jux kuachana na Vanessa, na Vanessa pia akaamua kwenda kuwa na Jamaro team kutokea nje ya Tanzania, nazungumzia nje ya Bongo Land TZ. Na bila hapo pia Jux mwenyewe pia akaamua zake kuelekea China ambako pia amesoma, elimu yake ameipatia huko China, na inawezekana pia alikuwa na mahusiano na huyu baby mama, ndivyo watu wanavyosema. Na bila hapo kumekuwa na mapovu mbalimbali kutokea kwa mabibi mama kutokea Tanzania, nazungumzia girls ambao ni ma celebrate kutokea Bongo, akiwemo Amber Lulu, of course yeye ametoa povu lake kwa Jux, kwa maana kwamba baada ya kuachana na Vanessa kwamba hajawaona wenyewe hapa Bongo na nyingine kama hizo. Anauliza hivi, kwa hiyo wewe African Boy Jux umetuacha sisi wanawake weusi, umeenda kwa huyo mweupe, alafu weupe siku hizi hawana. Kuna neno fulani amelitumia, mimi siwezi kulisema of course, lakini ni neno gumu kidogo, kidai kwamba kwa nini imewezekana Jux kuachana na Vanessa alafu akaamua zake kwenda zake mbele zaidi, anazungumzia China kwenda kupata au kumpata bibaba mwingine ambaye ameingia naye kwenye headlines, lakini pia inaingia kwenye headlines za msanii wa kike Amber Lulu ambaye hivi karibuni pia alitoa povu lake hilo kwa Jux, na ilikuwa ni moja kati ya kile ambacho nimekueleza, na ilikuwa ni nukuu yake akimwambia, kwa hiyo Jux African Boy umetuacha sisi wanawake weusi, umeenda kwa huyo mweupe, alafu ujue weupe hawanaga. Yes, Amber Lulu akamaliza kwa kiasi hicho, and of course ikaingia kwenye headlines, wengi wakawa na hoji sana kupitia social medias na social networks kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi, lakini kwa nini pia tutafikia huku? Ina maana kwamba Bongo ruhusi kupata bimama nje ya Tanzania au ni wivu tu wa baadhi ya kina dada ambao ni masuperstar kutokea Tanzania kuona ni kwa kiasi gani pia wamekuwa wakiacha, of course, kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanamke mmoja tu wa kibongo ambaye mwamba ameweza kupata naye mtoto Tanzania, kwa maana kwamba anamzungumzia Hamisa Mobetto, ndio mwanamke pekee ambaye amepata naye mtoto hapa Bongo, lakini mwingine ni Zari the Boss Lady yuko South Africa, lakini anatokea UG as we know. Lakini bila hapo pia amepata mtoto na Tanasha Donna kutokea Kenya, Mombasani, ni nje ya Tanzania as we know. Lakini pia tukitazama kwa Alikiba naye ameoa Amina, ametokea Mombasa, of course, so Mtanzania, yule ni mtu wa nchini Kenya. Na hivyo ndio ambavyo imekuwa kwenye list, lakini list inaendelea kuongezeka kwa baadhi ya wasanii kina FA na wengine mbalimbali ambao wamefanya hivyo, kina Waya usiwe ambao wamepata wake zao nje ya Tanzania. Lakini pia ukitazama kwenye list sasa hivi anaongezeka Jux ambaye tayari sasa amepata ama yuko kwenye mahusiano na mwanamke ambaye sio Mtanzania, ni sio 255, ni wakodi zingine kabisa. Na haya mapozi yanatokea tokea na mapovu yanaendelea kuongezeka kutokea kwa wasanii wa kike akiwemo huyu ambaye ameweza sasa kuweka hisia zake wazi. Je, hawa ambao hawawezi kuweka hisia zao wazi inakuwaje? Kwa sababu kama Amber Lulu yeye amejitoa tu fahamu akaamua kuweka wazi, lakini pia akaamua kuzungumza. As we know ni kwamba ameweka wazi ni maumivu haya, kwamba ameamua kutoacha si wa bongo ama kuacha wao bongo weusi, ameamua kumfuata huyo mweupe na akitoa sababu kwamba weupe, so yes, hivyo kama alivyomaanisha yeye. As we know ni kwamba tayari imeingia kwenye headlines, na karibu sana tena kupitia public announcement, na hii ni Public Media. As we know ni kwamba tutakutana tena kwenye announcement nyingine, na tunakuunganisha ama tunakulink na zote zinazo make headlines Bongo na nje ya Bongo. Burna Boy alifanya bonge la show pia Bongo, na Harmonize, and of course ilikuwa ni show kubwa sana ambayo imeingia kwenye historia, lakini show kubwa kuliko ambayo inazungumzwa all over ni kuhusiana na ile aliyofanya Diamond Platnumz kule Sierra Leone, and of course imemake headlines Bongo na nje ya Bongo na ikiibua vingine vingi, na naamini headlines pia zishakujia na ushazipata. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba Diamond aliujaza uwanja ambao kwa kawaida unabeba zaidi ya mashabiki 70,000. Wa kwetu Tanzania wa taifa, Dar es Salaam unabeba zaidi ya mashabiki 60,000. Sasa wa Sierra Leone wa taifa unabeba zaidi ya mashabiki 70,000 na ulijaa full of it, au sio bana? Watu shangwe la kutosha wakimsubiri mtoto mmoja tu wa Tandale, issue ambazo kwa mara nyingine pia na ukifikiria unaweza kuona kuna tofauti. Lakini pia kumekuwa na maneno hapa na pale kuhusiana na mameneja na vitu vingine kama hivyo, Babu Tale uswahili wake na vitu vingine kama hivyo vikichukua nafasi kuhusiana na kuwaponda upande wa pili, tamasha la pili nazungumzia Fiesta. As we know ni kwamba tayari mambo yakawa hivyo, ni shazi na vitu vingine mjini, lakini hii lamba lulu lenyewe tukaona so case likakufikia kuhusiana na povu kuelekea kwa Jux African Boy ambaye kwa sasa hivi pia ni yuko kwenye promotion ya albamu yake na inafanya vizuri of course. Ngoma ambayo imeendelea kufanya vizuri kutoka kwenye hiyo album ni Sugua ambayo imefanya na Diamond, na ndo ambayo inazungumzwa zaidi pia, na ilikuwa imeshika namba 1 on trending na imekula views wa kutosha pia kupitia YouTube. For the first time pia ameingia kwenye historia na atakuwa ameandika historia nyingine pia kutengeneza hiyo platform na vitu vingine kama hivyo. Rotimi na Vanessa wanaendelea kula bata kwa sababu wameonekana kwenye social networks. Rotimi ilikuwa ni birthday yake na wakionekana pia kulambana lambana ulimi na vitu vya kizunguzungu vingi yani, au sio? Lakini vyote hivi pia unavipata kwenye headlines za Bongo 255 ya public announcement, na hii ni Public Media. As we know ni kwamba ukisubscribe tu unakuwa miongoni mwa watu ambao unapata zile headlines zote bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Kwa hiyo hakikisha tu kwamba una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu ya ile familia inayoenjoy na kupokea information zote za kodi za 255. Nazungumzia Tanzania na nje Tanzania pia tunakusogezea kwa uhakika hali ya juu na issue nyingine kama hizo. Mimi naitwa Kevin Novat, check na mimi ni Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Baada ya hapo tutalink pamoja pia kuona kwa namna gani namna ya kutengeneza ushirikiano mzuri wa kuzipata hizi taarifa na vitu vingine kama hivyo. Sasa Jux atajibu nini kuhusiana na alichosema Amber Lulu? Mimi sijui, na niko tayari pia atakapojibu tu nitakuletea, lakini hicho ndo awali kabisa ambacho kimejiri kuhusiana na Amber Lulu pamoja na Jux the African Boy ambaye yuko kwenye mahusiano na mwanamke mmoja wa kitasha hivi baada ya kuachana na Vanessa, na baada ya hapo Vanessa yuko na kwenye mahusiano na jamaa mmoja wa kitasha hivi, anamzungumzia Rotimi ambaye pia ni mwanamuziki lakini pia ni anaigiza, ni mwigizaji of course. Kwa hiyo hayo ndo mambo yanaendelea mjini sasa hivi. Naamini utakuwa na lako kubwa la kuacha maoni, nazungumzia comments. Sasa karibu sana uweze kuacha comment yako kuendana na hichi ambacho kimezungumzwa hapa, na baada ya hapo pia utakuwa sehemu ya wale ambao wanaendelea kuenjoy taarifa nyingi zaidi kutokea Bongo na nje ya Bongo. Inazungumzia Tanzania, Afrika, Afrika Mashariki na nje ya Afrika pia. Nazungumzia worldwide, kodi zote zinakuwa plus one pia.